Mdogo wangu IBRA anacheka, yatakukuta. Usicheke mdogo wangu. Shit.
Konde Boy. Yao yao.
Mdogo wangu IBRA anacheka, yatakukuta. Usicheke mdogo wangu. Shit.
Konde Boy. Yao yao.
Baada ya kuzuka kwa hoja nyingi kwenye mitandao ya kijamii, star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kwenye Insta story ameshare picha, a short video ambayo inamwonyesha Harmonize baada ya kufanikiwa kuchora tattoo ya hayati rais wa serikali ya awamu ya 5 Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Harmonize amechora tattoo nyingine na kuifuta ile tattoo ambayo alikuwa amechora ya K kwa maana ya Kajala. Kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, kwenye Insta story ya Harmonize, Harmonize ameiondoa tattoo ya Kajala, instead badala yake amechapisha K ilivyokuwa ikimaanisha Kajala na kubadilishwa kwa kuongezewa maneno, na sasa imekuwa ikisomeka kama Konde Gang. Bosi huyo wa Konde Gang ameongeza tattoo hiyo akiwa jijini Lagos nchini Nigeria, ikiwa ni siku chache tu baada ya video yake ya Attitude aliyoshirikiana na H Baba pamoja na mshikaji wetu wa kuitwa Awilo Longomba kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanya vizuri sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So huu ni mchakato mpya wa kuongeza tattoo mpya shingoni mwake. Ile herufi K iliyokuwa ikimaanisha Kajala imeondolewa na hatimaye sasa hivi inasomeka kama Konde Gang kupitia kwenye mwili wa star huyo wa muziki wa Bongo Flava Harmonize kutokea kule kwa Madiba nchini Afrika ya Kusini. Kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Reliable Now kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Sasa watu wamekuwa wanasubiri kuona kama Kajala atafanyaje, Kajala atabadilisha nini, au ataandika ile Harmonize ambayo herufi ilikuwa inamaanisha kwa maana ya H, kwa maana ya Harmonize, anaweza akaandika hakuna Mungu kama wewe, au akaandika hata hapo hapo ulipo yani, au sio, kupitia kwenye eneo lake ambalo la shingo kama ambavyo walikuwa wameshare pamoja na Harmonize, ambaye Harmonize alikuwa ameandika K ikiwa na maana ya kwamba ya Kajala, alafu Kajala alikuwa ameandika H kwa maana ya Harmonize wakati walipokuwa kwenye penzi lao shata shata, kama ambavyo ripoti mbalimbali kutokea kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zikionyesha kwenye mazingira makubwa sana ya namna moja ama nyingine. Hii ni nyongeza nyingine ya star huyu wa muziki wa Bongo Flava Harmonize katika mchakato wa kuendelea kuongeza tattoo katika mwili wake, ikiwa ni asubuhi ya leo pia alitengeneza mazingira ya kuweza kuongeza tattoo ya aliyekuwa rais wa serikali ya awamu ya 5 ambaye ni marehemu kwa sasa Dr. John Pombe Magufuli. Harmonize ama Jeshi amechora tattoo hiyo kwenye mguu wake wa kulia akiwa Lagos nchini Nigeria, na ikaambatanishwa na nukuu ya maneno ambayo hayati Magufuli alikuwa akipenda kuyatumia, nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Harmonize ni mmoja kati ya wasanii pendwa wa aliyekuwa rais wa awamu ya 5 nchini Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Aliwahi kutamka na akamtaka agombee ubunge jimbo la Tandahimba. Hayati JPM tunafahamu alifariki Machi 17 ya mwaka huu. Daima tutaendelea kumkumbuka. Wakati tukiendelea kumkumbuka pia Harmonize ametukumbusha kwa tattoo yake, na Harmonize ameifuta tattoo ya K iliyokuwa ikimaanisha Kajala na hatimaye kuandika Konde Gang kupitia kwenye mwili wake. Una maoni gani? Naomba uniachie hapo comment na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.
Yeah. Yeah. There is somebody I love, you know.
Geuza shingo baba.
Oh yeah, shit. Yeah.